I don't think God will forgive you. Na nataka kusema kwa Kiswahili, wewe ni mzee wa boma, wewe ni mama wa boma, nyinyi ni wazazi wa familia. Mko pengine Mungu amewapatia watoto 12 na 11 of them ni boys, one is a girl. And every day ukienda nyumbani unakuta kuna makelele, huyu mtoto msichana anachapwa na wengine. Siku ya pili pia kunakuwa na makelele, ya tatu pia kuna makelele. Kama baba wa nyumba, kama mzazi wa hiyo familia, ndio upate pumziko, ndio moyo wako ufurahie, ndio uweze kulala kwa ile boma, ndio uweze kukula vizuri na kulala vizuri. Does it mean you sacrifice that girl so that the home iwe peaceful? Kama mzazi, maana watoto wamepigana kwa nyumba. How do you sacrifice that single child to avoid noises? An innocent child. And in this case, umesikiza everything. Ukaona huyu mtoto pengine ni chakula haitoshi, ndio anapigapigwa. Pengine ni misukumano hapa na hapa, ni nani mkubwa kuliko mwingine. As a father, as a mother, as a parent, utatoa amri useme kwa sababu sasa kuna makelele, huyu akufe, wacha tuzike huyu. I don't think that is the role of any parent in Kenya. It is sad. It is sad. We don't sacrifice our children because of others. Where is justice? Iko wapi?